Kila mtu katika familia yoyote ambayo unaiona, kuna limitations. Vipo vikwazo ambavyo utakuta kila familia ina vikwazo vyake, havikwepeki kabisa hivyo. Unaweza ukakuta kuna familia hai struggle, swala la pesa lipo, lakini kwenye swala la afya, yani muda wote wana struggle, wanapambana. Vikwazo vya namna hiyo vipo vingi sana, watu wana struggle. Kwa utakuta kuna wengine afya yake iko vizuri, lakini kwenye pesa anatumia muda mwingi, anahangaika sana, yani hana furaha. Kwa unachohitaji katika maisha yako nyakati zote unamhitaji Mungu. Hakuna ujanja wowote ambao unaweza ukakusaidia. Ndio maana kuna watu unakuta anaitegemea pesa, lakini pesa ile inafika mahali inakuwa na ukomo, haiwezi kumsaidia kutatua matatizo mengine. Kwa kuna matatizo ambayo yanahitaji pesa, lakini kuna matatizo mengine moja kwa moja, hata ungekuwa na jeuri ya fedha kiasi gani, you need God. Unamhitaji Mungu aweze kukusaidia. Ukiangalia kwenye Biblia utaona Ibrahim pamoja na imani yake kubwa yote, lakini alikutana changamoto ya kupata mtoto. Muda mrefu anahangaika, anakuja kupata mtoto hapo ameshapitia changamoto kibao, mpaka anajikuta anatoka nje ya ndoa. Mke wake anamwambia alale na kijakazi, na mwisho wa siku inawaletea mtafaruku yeye na mke wake. Na ukiangalia vile vile, na sio ukiangalia hiyo nani hii changamoto hiyo ilitembea mpaka kwa mwanaye, ikatembea mpaka kwa Isaka. Isaka na yeye wakati ameoa, ghafla anashangaa mke wake naye hawezi apati mtoto. Isaka yeye alipoiona tu vile akaistukia, akapiga maombi. Kwa hiyo haikumpeleka muda mrefu kama babake ilivyompeleka. Mwisho wa siku alipopiga maombi, Mungu akaingilia kati. Kweli akapata mtoto, ndo akapata wale mapacha Esau pamoja na Yakobo. Lakini ukiangalia katika kitabu cha, ukimwangalia vile vile mtumishi wa Mungu Apostle Paul, Mtume Paulo naye alikutana na changamoto. Alikuwa na limitation yake kubwa moja ambayo inapatikana kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 12 kuanzia mstari wa 7. Kwa anasema Paulo anasema hivi, anasema na makusudi nisipate kujivuna kupita kiasi kwa wingi. Anasema kwa wingi wa mafunuo hayo nalipewa mwiba katika mwili. Anasema kwa wingi wa mafunuo ambao Mungu alikuwa amemjalia, aliyokuwa anampatia. Anasema alipewa mwiba katika mwili ambao anasema mjumbe wa shetani ili anipige. Kwa alipewa mwiba kwa ajili ya mjumbe wa shetani aweze kumpiga. Anasema asije kujivuna kupita kiasi. Kwa kuna limitations ambazo Mungu anaziweka ili kwamba tusiweze kujivuna kupita kiasi. Ufikie mahali utambue kuna nafasi ya Mungu katika maisha yako. Sasa usipotambua nafasi ya Mungu katika maisha yako, hiyo limitation utakuta itakutabisha. Kikwazo hicho kitakutabisha. Mstari wa 8 anasema kwa ajili ya kitu hicho nalimsihi Bwana mara tatu kwamba kinitoke, kwamba huo mwiba umtoke. Na Mungu alimwambia kitu gani? Mungu anamwambia katika mstari wa 9, anamwambia naye akaniambia neema yangu ya kutosha, neema yangu ya kutosha, maana uweza wangu hutimilika katika udhaifu. Mungu huwa anatimiza uweza wake kupitia udhaifu ulionao. Udhaifu ulionao ambao kwamba kuna mahali kuna vitu fulani vinakutabisha, umeomba, umefunga, unafanya nini, mwisho wa siku kile kitu bado kimeng'ang'ania tu, kipo pale pale. Ina maana Mungu anasema kwamba uweza wake huwa unatimilika katika udhaifu. Haleluya. Kwa akasema Paulo anasemaje? Anasema basi nitajisifia udhaifu wangu kwa furaha nyingi, ili uweza wa Kristo ukae juu yangu. Kwa hiyo katika mambo yako yote, aisi uwe na fedha, uwe sijui una elimu kubwa, uwe sijui una nini, unamhitaji Mungu. Unamhitaji Mungu. Hauwezi kufanikiwa tangu ulimwengu uweko, tangu ulimwengu umeumbwa, kwanza kwa dunia, Mungu unamhitaji. Unamhitaji katika kila jambo. Vinginevyo utaishi maisha ya shida, utaishi maisha ya mateso, na unaweza ukawa na fedha, unaweza ukawa na nini, lakini geuka kwa Mungu ili ile neema ya Mungu, neema ya Mungu itakutosha na itakufanikisha, itakutoa katika mateso. Mungu akubariki wakati unachukua hatua hiyo na kumgeukia Mungu katika maisha yako.